Tisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihi alkarim, amma ba'd. Leo insha Allahu taala tuzungumzie fimbo ya majini, fimbo ya kuwachapa majini wakorofi katika mwili. Leo tunazungumzia insha Allahu taala fimbo ya kuwachapa majini wakorofi ndani ya miili. Cha kufanya, chukua maji yaweke mbele, somea idha zulzilatil ardhu zilzalaha mara 7, kisha soma ayatul kursiyu mara 7, somea maji suratul falaki 7, suratul nasi 7, kisha soma majina haya ya Allah, ya Jabbar, ya Jabbar, yasome kwa idadi ya mara 1000. Jina hili lisome kwa idadi ya mara 1000, ya Jabbar, ya Jabbar, mara 1000. Kisha baada ya hapo lisome jina hili la Allah, ya Qahhar, ya Qahhar, ya Qahhar, kwa idadi ya mara 1000. Kisha baada ya hapo somea ya Mutakabbir, ya Mutakabbir, ya Mutakabbir mara 1000, mara 1000. Kisha baada ya hapo puliza katika yale maji ambayo yalikuwa mbele yako, na kama ni mgonjwa basi ni vizuri ukamsomea mgonjwa, na baada ya kumaliza kumsomea mgonjwa kisha utapuliza katika yale maji. Na kama ni mgonjwa basi ni wewe mwenyewe basi utasoma tu, ukimaliza utapuliza katika yale maji. Lakini kama ni mtu ambaye unasomewa, inabidi usomewe, basi mtu atakusomea wewe, kisha akimaliza kukusomea pale pale atapuliza kile, baada ya kumaliza atapuliza katika yale maji. Yale maji utatumia kunywa na kujipaka katika mwili wako kwa uwezo wake Allah. Hata majini wawe wakorofi kiasi gani, wawe lundo la majini, kwa uwezo wake Allah. Hii ni fimbo kali sana, japo inaonekana kama ni ndogo, uradi wake si mrefu sana, lakini ni mujarabu mno biidhnillahi alkarim, kwa kuwasambaratisha kundi lolote kubwa kiasi gani lipo katika mwili wa mwanadamu wamerundikana, basi itakuwa ni sababu ya kuwachawanya wote. Hii ni fimbo haswa, fimbo ya kuwachapa majini wakorofi na kuwasambaratisha. Kwa hayo machache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.